Aha, kwa Yesu.
Exactly. Niache niende kwa Yesu ni ujumbe matata sana kutoka kwa Moses Simbani. Jina la tatu nani?
Moses Lodelick Simbani.
Aha, Lodelick. Lakini kwa nini unatumia Moses Simbani hilo jina la tatu la?
Moses Lodelick. Lodelick ni jina la babangu.
Mm. Okay.
Simbani jina la ukoo.
Okay. Sasa nataka kufahamu kitu hapa. Kwa nini niache niende? Msikilizaji labda anataka kujua kwa nini niache.
Ni story naongea, ni ukweli halisi.
Mhm, mhm, mhm.
Kuna kipindi ilifika wakati kwamba nilikutana na mtu akaniambia, unataka mchumba, umeona, lakini ukitaka mchumba lazima usilimu kwanza, alafu ndio
Mm. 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 Mm.
utapata mke. Nikasema sasa inakuwaje kitu kama hicho, umeona?
Mm. Mm.
Na nimeona vitu vingi kwamba mwingine atashangaa na yaani mtu anamwambia njoo kwenye dini yangu alafu utapewa mke.
Mm. Mm.
Sasa nikasema ndio nikapata huo ujumbe, bwana, niachie niende kwa Yesu.
Aha, lakini pia hapo kuna kitu ambacho tunataka tuzungumze pia, maana kuna kitu nimekifunza. Kwa hivyo unapoambiwa sijui njoo upande huu alafu nakupa mke, natengeneza picha katika akili yangu kwamba tayari nimeshapewa mke. Je, huyu mke atakuwa na furaha ndani ya maisha yangu? Kwa sababu sikufuata zile process. Hebu niambie kitu hapo kwako.
Unajua mtangazaji mchokozi sana.
Nataka kujua kitu
Ni kweli hiyo vitu yani ukisha ni maana ukisema kwamba weke mahusiano alafu mtu anakuambia ukifanya hivi ukifanya hivi ndio utapata mke, sidhani kama mtu
Mm, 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 mm. Ilikuwa mwaka gani hiyo kwamba ulipofaa toka kabla hujaanza kuimba?
kabla sijaanza kuimba, kabla sijaanza
Kwa hiyo unaingia tu hapa katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu ndani ya mji wa Zanzibar, ukadakwa ukaambiwa, "Ah, hebu njoo bwana, tutakupa na mke hivi na hivi."
Tutakupa mwanamke mzuri kabisa.
Mm. Hebu kwanza hapo hapo kwanza unawaambia nini vijana kwa kupitia wewe ushuhuda kama huo unawaambia nini?
Mimi naambia
Je, ni sahihi kufanya maamuzi ya kitu kama hicho?
hicho kitu sio sahihi kabisa.
Je, hebu mshauri, hebu zungumza kitu kwa ufupi sana.
Mimi ni washauri kwamba wasikilizaji kwamba yani wasichukue maamuzi.
Mm, mm,
Eti anachukua tu maamuzi kwamba anabadilisha dini kwa sababu ya kupata mke.
mm, mm.
Hiyo inakuwa sio, au kupata nyumba au upate gari unabadilisha dini.
Au nyumba, magari. Mm, mm,
Mimi nadhani kwamba kile ni kitu kama unaamua kubadilisha dini basi uamue kutoka moyo, ndani ya moyo.
mm. Kutoka ndani ya moyo wako ya, lakini sio kwamba unawekewa option kwamba unataka kuwa hapa, labda tunakupa mke, labda tunakupa nyumba, tunakupa na gari, lakini kutokana na hiyo imani tunaomba uiache hiyo imani uingie huku.
Sio
Kwa hivyo unataka kusema kwamba sio sahihi, nipende mwenyewe ndani ya moyo wangu kwamba naamua leo bwana Christopher Martin hivi, bwana leo nimeamua kuwa hivi, lakini si kwamba kuna kitu kimetumwa kwa ajili ya kunishawishi ili nikaamua hivyo.
Sio sahihi. Upende mwenyewe.
Exactly. Thank you so much brother, kaka yangu Moses Simbani kwa ujumbe mzuri sana, niache niende. Naamini ya kwamba msikilizaji nawe una neno pia la kuzungumza, basi unaweza kuniambia kupitia 0772102900. Tuma swali lako na mwimbaji hapa atakuja kujibu maswali yako kama ulivyomuuliza, bila kumuunya maneno, bila kupepesa maneno. Hebu Moses, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Morogoro.
Morogoro.
Lakini nilikozaliwa ni Njombe.
Njombe. Ni kabila gani?
Mimi ni Mbena.
Mbena. Kwa hivyo umezaliwa Njombe, umekulia Morogoro.
Nimezaliwa Njombe, nimekulia Morogoro.
Nini malengo yako kwamba je, na unataka kutafuta mwanamke wa Kimorogoro au kwanza kabla kwenda huku na tuambie vipi mchumba yupo tayari kwamba pengine kuna msikilizaji anataka kutuma maombi kwako.
Hapana, bado sina mchumba, bado namuomba Mungu kwanza.
Mm. Bado unamwomba Mungu kwanza.
Unajua sisi tu watu tunamuomba Mungu.
Hebu tupe vigezo. Vigezo na masharti vizingatiwe. Vigezo gani ambavyo unaviangalia upate mke mwema kutoka kwa upande wako?
Vigezo kwamba vingine ni siri. Siwezi kusema kwamba nikasema kwamba basi mimi napenda labda napenda mwanamke.
Ah, no, no, wewe ni kijana kama mimi. We have to share something with you. Yaani tunataka tubadilishe mawazo na mtazamo wa vijana kwamba mimi kigezo kikubwa kama Christopher nataka mke kwamba sipendi mwanamke ambaye anakaa tu nyumbani. Nataka mwanamke smart kwenye kichwa, hata kama mazingira ya kawaida, hata kama akiwa anauza karanga, anauza nani, but nataka mtu ambaye anathubutu, mwanamke ambaye anathubutu kuchangamkia fursa, si yule mwanamke ambaye wa kukaa tu ndani akasubiri Christopher alete kila kitu afanyiwe hivi hivi. Ah, no, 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 no. Hiyo kigezo kwangu kimoja wapo kwangu mimi hicho kwamba peke yake hicho sio sahihi kwangu mimi, simuhitaji.
Sawa sawa.
Sasa nataka mtu kujua kwa upande wako, tuambie.
Kwa upande wangu mimi kwanza awe mcha Mungu.
Mm, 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 mm,
Awe mcha Mungu na ameokoka, anampenda Yesu. Umeona, alafu pia kwamba atakaye support huduma yangu.
mm, mm,
Unajua unaweza kuwa mwanamke bado tena anapinga huduma yako.
mm, mm, mm,
Umeona. Kwa kitu kama hicho. Pia awe ana kazi.
mm, Kwa nini?
Sio Sio kama unasema golikipa.
Kwa nini sasa unakuja unasema kwamba awe na kazi? Kwamba wale ambao hawana kazi hawana thamani?
Sio kwamba awe na kazi. Yaani kwamba in short kwamba anajishughulisha.
Mm.
Unajua kuna mwanamke mwingine ana akili ya kazi, lakini kwamba hajapata tu support.
Mm. Mm.
Maana naweza kwa mfano nikampa mtaji, ukampa mtaji afa akautawanya.
Mm. Mm. Kuthubutu.
Umeona? Kwa hiyo ana akili kifupi kwamba ana akili kichwani yuko vizuri.
Exactly. Yaani kifupi awe smart kichwani. Kichwani kichwa kikiwa kinafanya kazi vizuri.
Kiwe kinafanya kazi vizuri.
Sio analalamika tu Moses hajanifanyia hivi, Moses lakini pia kwa upande wa dada zetu ni kubadilika, kwa sababu hata kijana mwenzangu naye ana mtazamo kama wa kwangu. Kama dada huko unatusikiliza sasa hivi na wewe pia ubadilike, kwamba usisubiri tu pengine unaomba Mungu niangalie nipate mume, Mungu niangalie nipate, lakini bado hujachukua pia hatua ya kujiangalia na wewe nina kitu gani ambacho kitamshawishi mume atakaye kuja kunioa ili tuendelee kuwa na furaha na kupendana siku zote. Hilo ni jambo muhimu sana.
Kweli kabisa.
Mimi ni kuache kwanza pia, tuache pia tumsubiri na msikilizaji aweze kutuma message yake kwa swali la namna moja ama mbili tatu, lakini kama pia muda utaendelea vizuri tutakuwa na mtumishi wa Mungu kama atakuwa amefika mahali hapa. Hivi ninavyozungumza mpaka sasa hivi bado hajaingia mahali hapa katika studio za 102.9, ambalo lisaa letu la pili tunakuwa na mtumishi wa Mungu hapa ndani, anakuja kutupa neno la uzima la Jumapili ya leo. Lakini kama atakuwa hajaingia basi nitakuambia kitu chochote ambacho kitachoendelea. Lakini kwa sasa tuna interview na mwimbaji wa nyimbo za Injili tokea katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu, anakwenda kwa jina la Moses, anatokea katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu ndani ya mji wa Zanzibar. Na Moses, kabla sijaenda mapumziko, nataka nikuulize kwanza, Moses, unasali kanisa gani?
Na nasali kanisa la RGC Welezo.
RGC. RGC wapi?
Welezo.
Welezo. Ni unafanya huduma mbali na uimbaji, labda unakuwa una play part gani pale kanisani?
Praise and worship.
Praise and worship. Na unaifanya vizuri sana.
Tunajitahidi, kiongozi wetu Felista Ndonga ndio kiongozi wetu pale.
Mbona kama unamung'unya maneno hapo? Hebu sogelea maiki vizuri. Yaani kama unamung'unya maneno, hiyo huduma unaifanyia, unaitendea haki vizuri, ama ndo ile kwamba wiki hii naingia kwenye praise and worship, wiki ijayo na napotea wiki hii?
Sawa sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Hebu zungumza kitu hapo, na pia kuwashauri pia na wana praise and worship wengine.
Kwa huduma yangu kwa ufupi, sio kwamba kila siku huwa nahudhuria. Maana Jumapili nashangaa umealikwa sehemu nyingine, umeona? Sio kwamba kila Jumapili huwa nahudhuria, hapana. Lakini nikiwepo pale nakuwa kwenye sehemu ya kwenye praise and worship.
Kwenye praise and worship. Leo kwa niaba ya msikilizaji, umeenda kanisani?
Leo nimetoka kanisani.
Hebu tuambie kichwa cha somo cha leo ambacho kimefundishwa pale kanisani kwenu.
Kichwa cha somo kilikuwa kinasema kwamba ni kuhusu nani kwamba siku za mwisho, kuhusu mambo ya nabii ya uongo, ilikuwa somo la leo.
Nataka kujua hicho kwa sababu walio wengi vijana huwa wanaenda kanisani just ku show off. Sijui unanielewa kwamba yani anaenda kwa aonekane kwamba nimekuja na style mpya ya suruali na t-shirt, kwa madada anakuja na style mpya za nywele, lakini kile kinachofundishwa huwa hakiishi.
Entertainment.
Yaani kinaishia tu pale mchungaji anazungumza, yani anaishia at the end of the day anaondoka na kumwachia mchungaji.
Yanaishia
Ndio maana kukuuliza hilo swali pia kwa niaba ya msikilizaji pia naye ajue kwamba kuna nafasi gani ya kusikiliza neno na kuliishi neno.
sasa.
Asante, tutarudi baada ya muda mfupi, lakini kabla nikuambie tu msikilizaji, naona nafasi kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0772102900, kunitumia ujumbe hapa kumuuliza swali mwimbaji wangu wa nyimbo za Injili kwa jina, anakwenda kwa jina la Moses Simbani. Niko naye hapa, basi una nafasi pia kunitumia message yako kupitia 0772102900. Lakini pia asante Mudi wa Fuoni, naamini ya kwamba uko pamoja na mimi kama message yako inavyosema hapa, tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Endelea kubarikiwa, naamini ya kwamba utabarikiwa vitu vingi vingi sana. Chota Baraka, nitarudi baada ya muda mfupi.